Ngoja nikuonyeshe advertise sasa. Mimi kutoka Mtwara sijaja kijinga.
Kapatiwa
Sister vipi?
lake kapu la mjanja, mjinga sitosi mkono. Kifo chanihusu kama utokei leo, dunia niko nusu mama.
Kaka,
Kifo cha
chakula tayari. Chakula tayari.
Sawa.
Amka lakini muda unaenda.
Okay.
Sawa.
Haya haya we haya.
Sasa bwana, mimi nimekuja. Naona kuhusu ile issue tuliongea siku zile, yule mwanangu naona kama simuelewi elewi. Kwa hiyo sasa leo nimekuja nimekuletea msichana mwingine, huyu hapa ni mtoto wa kakaangu. Ndio nimekuja naye hapa nikukabidhi ili nyiwe wenyewe sasa mtaongea mtaafikiana. Mimi nakuachia hapa naondoka.
Ila hana shida yoyote.
Hana shida yoyote.
Basi sawa, nitakutumia pesa kama milioni 2 hapo. Fanya mambo yako kidogo.
Ah, sawa.
Jina?
Jina litatoka Fatuma.
Yeah.
Aya, sawa.
Kaka, mbona ile hela umemtumia shangazi yangu ni hela nyingi sana? Yule shangazi yangu mimi namfahamu. Kwa shughuli ni yeye, kwa mikopo ni yeye, kila sehemu anadaiwa. Ile hela ambayo inanitisha sana, mbona ni nyingi sana? Kwa shughuli gani ambayo umempa?
Hiyo mbona ni pesa ndogo sana. Hiyo si ni pesa kulia ubuyu tu. Hiyo kwangu hela ndogo sana. Kwa hiyo mwache afurahie maisha. Sawa sawa.
Bwana Mrefu, ukitaka kuendelea kuwa salama inabidi ufate vitu nitakavyokuambia.
Vitu gani hivyo?
Okay. Kuna watu wameshatoa pesa ili kuendelea kukuzoofisha, dokta akuchome sindano ili usiweze kuona kabisa.
Sasa kama ni hivyo, hospitalini sio sehemu salama, mimi niondoke basi.
Hapana, hapana bwana Mrefu. Mimi hilo swala tayari nilishalisolve. Dokta, nimekuita. Kuna mgonjwa ambaye yupo katika hospitali hii Amepata ajali na kuna watu wamekuja kukupa bahasha ili mradi ule mgonjwa umtoboe macho. Na ninachokihitaji ni kwamba uendelee kuwapa matumaini ya kwamba yule mgonjwa utalifanya hilo, na sisi kama jeshi la polisi tutalifuatilia kwa ukaribu. Tutaendelea kukaa karibu na wewe mpaka tutakapofikisha malengo yetu. Ni matumaini yangu tutasaidiana katika hili swala.
Mi nashukuru sana, jambo hilo ni kweli, lakini mimi niko tayari kutoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Sasa nifanye nini?
Okay, cha kufanya wewe ni kuendelea kujifanya bado ni mgonjwa, bado ni mlemavu, bado huoni, ili mradi kuwafanya waweze kukuamini kwamba wewe ni mgonjwa. Ila ninachokusii, usikubali wala usimwamini mtu yeyote. Cha msingi uendelee kutoa ushirikiano. Ukijifanya unapapala utaumbuka. Kumbuka, hili ni kapu la mjanja, mjinga ti mkono.
Mambo
Poa mzima.
mzima, uko fresh?
Niko poa.
Umeshindaje?
Nimeshinda vizuri.
Amani.
Ipo.
Mbona kana mnyonge mnyonge unaumwa?
Hapana, hata sioni.
Pia.
Ya Mungu niko vizuri tu.
Kweli.
Kweli?
Haya, kama huumwi usicheke. Unaumwa ndio maana unacheka. Okay. Alafu mida saa 12 nikakuta umelala, nikasema ngoja nisikushtue, utakuwa umechoka sana. Ila takupeleka sehemu fulani hivi, kuna duka la nguo pale, ndio ukachukue viguo viwili vitatu kwa niaba uweze kula, kwa sababu tunajua hujaja na nguo yoyote.
Ndio.
Basi poa, ukipata time utanishtua tuondoke.
Hamna shida.
Okay. Oh, nitaka nisahau, kuna zawadi nimekuletea eti. Fumba macho nikuonyeshe. Mbona unaona wewe? Ah, fumba. Surprise.
Wow.
Nzuri.
Nimefurahi sana.
Kweli.
Asante. Mungu akubariki.
Ah, poa, hamna shida. Mungu ni mwema, atasaidia. Wewe niombee dua kila siku nikitoka nikienda job nipate pesa kwa niaba niweze kukuletea zawadi kila siku, sawa?
Sijiwezi kwako kuku wa mdondo, hata wanije na nyundo kwa lengo, wanitoe jino niwe mapengo, kilema nipokonywe magongo, sijiwezi kwako kuku wa mdondo. Wewe ndo moyo wangu, wewe ndo moyo wangu, wewe ndo unanifanya niwe juu, ukiniacha utandondosha chini pu. Wewe ndo moyo wangu, wewe ndo moyo wangu, wewe ndo unanifanya niwe juu, ukiniacha utandondosha chini pu.
Dada, habari jenero.
Salama, niambie.
Sitaki tena ukae kwenye pagala hili. Nataka uame dadangu.
Usiniambie kakaangu.
Ndio hivyo nilivyosema. Sasa kuanzia muda huu nataka ubebe kila kilicho chako uondoke. Tuame kwenye pagala nikanunue nyumba Masaki Oysterbay. Nimekwambia huku kuna mzigo milioni 500.
Milioni 500 kwa hicho kibegi.
Acha zilau. Acha zilau. Ngoja nikuonyeshe divata hizi sasa. Mimi kutoka Mtwara sijaja kijinga.
Dadangu, nimedhulumiwa dadangu. Mimi sikubali dadangu, sikubali, nitaloga mtu mimi. Mimi nitaloga mtu dadangu, nakwambia nitaloga mtu.
Odi.
Karibu.
Karibu ingia. Asante. Habari anti.
Salama, karibu.
Jamani, mimi nimekuja kualika kwenye shughuli ya shangazi yangu, anamaliza marejesho mwezi huu huu unaouona, anamaliza marejesho na shughuli ni pale pale kwa siku zote jamani. Kwa hiyo mimi nawaalika kwenye shughuli hiyo.
Shughuli tena?
Ndiyo shughuli hii, na nimemshuhudia kabisa, kapata bosile huyo. Hey, ana miela katumia milioni hizi mbele ya macho yangu, nimemuona na kumshuhudia.
Mbili. Wacha we.
Hey, ndio hivyo nikwambie, yaani nimemwona mwenyewe kapewa milioni hizi. Kwa hiyo mimi nawaalika kwenye shughuli, na kijola mtakata na sare pia mtavaa vile vile.
Ah, hivyo vijana shilingi ngapi?
8,000 tu, bei sana bure.
Aha, tutakata. Na yule mama kwa shughuli. Hiyo milioni 2 si zinaisha kwenye shughuli.
Ndio hivyo,
Ah, yule mama anapenda shughuli yule.
na bado hujasema karibuni.
Ah, tutakuja.
Haya, poa, mimi nimekuja kualika, hilo tu la kwangu ndio niloleta hapa.
Haya, karibu.
Haya, asante, mimi naenda.
Haya, si tupo.
Karibu tena dadangu.
Haya, asante jamani, kwaherini.
Haya.
Haya.
Ukijifanya unapapala utaumbuka. Kumbuka, ili ni kapu la mjanja, mjinga timba.
Kwa nini visa kama hivi viniandame? Mbona sikumbuki kama kuna mtu yeyote ambaye mimi niliwahi kumkosea? Okay, acha nifuate ushauri wa huyu askari, kwa sababu vita yoyote lazima utumie akili. Lazima wajue ya kwamba wanayepambana naye sio mjinga kama wao wanavyofikiri. Acha niingie katika vita ya akili. Wametupa kete yao, nami natupa kete yangu, tutaelewana tu. Hapa mjini lazima nitumie hii.
Mkuu, kazi yako ulioniagiza karibia 60% au 70% tayari nimeshaikamilisha. Hivyo basi niko kupokea maelekezo yako, then nijue nini nafanya.
Una uhakika?
Yes, nina uhakika 100%.
Basi kuna kazi nyingine ambayo nataka nikupe.
Ndiyo.
Na binti takukabidhi ili umpeleke akaishi naye yule jamaa.
Okay, hakuna matata. Nipo nakusikiliza wewe kiongozi.
Nikilala na papaswa tu, ndoto za usiku zishapotea, kichwani kwangu bado upo, umejaa tele hujanipungua, unaweza nichukulia simple, ila moyo wangu kiungulia.
Zetu kwa star. Okay, ushaambiwa muda ni ule ule, ila masaa ndo hubadilika. Uwe mama, nilivyo sasa tofauti na nyuma. Ushaambiwa hili penzi la dhati sio lile la kunichuma, ndio maana nimeapa sitorudia tena. Maumivu alonipatia katu siwezi kusimulia. Nashukuru lipo.
Shoga yangu, yani nimewakatisha vijola kwa sababu sijui mnanielewa. Shoga yangu, yani leo nina furaha, nina furaha, nina furaha mpaka basi. Shoga, nilikuwa na madeni shoga yangu hatari, maana nilikuwa na dawa sijui akina waha, sijui gasa, sijui kausha damu, sijui kitu yani nilikuwa na madeni mtoto wa kike kama yote. Lakini nashukuru Mungu leo yani madeni yote nimeyamaliza, mtoto wa kike niko ngali ngali. Na ndio maana nimewakatisha vijola ili nini? Ili leo tufurahi na wadau wangu pambe zangu ndo kama hivyo. Pambe mmependeza jamani, shughuli pambe si pambe. Piga kelele kwenye shughuli yetu. Habari ndio hiyo shoga yangu. Na mwaka huu shoga yangu bali yani wataisoma namba. Si umenielewa? Uzi tunao na tunatamba nao. Kazi kwako wewe Mwafula. Si umenielewa? Eti shughuli pambe si pambe. Shoga yangu yani acheni kabisa. Yani sio kwa shughuli hii shoga yangu. Yani shughuli tutavaa vijola mpaka basi. Yani jambo tunalo na tunatamba nalo. Habari ndio hiyo shoga zangu, si umenielewa? Yaani nina machaa kama yote kila upande. Hata wewe shoga kidao utajua wewe na maisha yako mabovu.
It's your boy Cyrus Miwezo.
It's best somebody beat.
Nilitia kwako nanga feli, sikuwa na pa kwenda mwenzio, juu ya upendo wako nilikuwa masimasiara. We mwenzangu wala haukujali, sikio lazidi kichwa hii leo, juu ya upendo wako si faida ni hasara. Japo tumeshatengana kabla tatu jazaa, kwangu haina maana hata salamu kuchuniana, vibaya unavyofanya mbele za watu kunitukana. Sasa za nini lawama, hasa ni bora tungepatana. Haya we, haya, haya we, haya. Amelala kaota, kapatiwa maono, lake kapu la mjanja, mjinga sitosi mkono. Amelala kaota, kapatiwa maono, lake kapu la mjanja, mjinga sitosi mkono. Ooh, ooh, ooh. Kifo chanihusu kama utokei leo, dunia niko nusu mama, ahera mwenzio. Kifo chanihusu kama utokei leo,